Na mtazamaji, ni wasaa wa kuangaza habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe na tuanze na habari za michezo kitaifa. Watanzania wameendelea na hamasa kuelekea mchezo wa ufunguzi katika michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN baina ya Tanzania na Burkina Faso, mchezo unaotarajiwa kuchezwa Agosti 2 katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakiendelea na hamasa hizo katika viwanja vya Kawe jijini Dar es Salaam, afisa habari wa Tabora United Christina Mwagala, meneja habari na mawasiliano Simba Sports Club Ahmed Ali na mashabiki kwa kwenye hamasa Tanzania dhidi ya Burkina Faso mchezo wa ufunguzi wa CHAN wamesisitiza uzalendo na kujitokeza kwa wingi ili kuwapa morali wachezaji.
Katika jambo hili la kitaifa, ingelikuwa ni watu ambao hawaipendi timu yao ya taifa wala hichi tunachokifanya, ina maana hapa kuna mama ntilie wapo hapa, kuna makonda daladala, madereva daladala, kila mtu hapa alikuwa anaendelea na msimu zake, si ndio? Lakini tumeamua kuwa pamoja kwa sababu tuna jambo kubwa la kitaifa. Sisi Tabora mnavyotuona hapa, sawa? Sisi Tabora tuna bilioni 5 za kufanya usajili, lakini tumeamua sasa hivi asubuhi hii tunaungana wote kwanza hapa kwa ajili ya jambo la kitaifa. Ndio maana saiba yangu alikuwa anasema mnasajili, namwambia kazi inafanyika, lakini kilichokuwepo kwanza ni taifa kwanza, afu mengine tunafuata baadaye.
Bwana, ndugu zangu wakawe, hapa tunachagiza tu yanayohusiana na vilabu vyetu, lakini kimsingi ni kwamba tuna jambo kubwa ambalo linatukabili sisi wa Tanzania, na jambo hili halina mwenyewe mmoja. Jambo hili ni letu sote. Kila mwenye damu ya Kitanzania anawajibika kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha kwamba anashiriki kikamilifu kwenye kusupport, kusaidia jambo hili liweze kufanikiwa. Na jambo ambalo liko mbele yetu ni michuano ya CHAN. Tuhakikishe ya kwamba Tanzania inafanya vizuri katika michuano hii ya CHAN. Tumebakiwa na takriban siku 6 pekee, kwa maana kwamba Jumamosi ijayo ya tarehe 2 ya mwezi wa 8, Watanzania wote tutakuwa Benjamin Mkapa tukishuhudia tukio kubwa na la kihistoria zaidi katika historia yetu ya taifa la Tanzania.
Yaani hapa tunajiachia. Yaani ukiona vibe kama hili, ndio kabisa kwa kama kuna jambo. Jambo ndio haki.
Watu wanaanza kuwa na moshi.
Kwa sababu unajua kwanza
Ongea nao. Wameanza
kombe linabaki. Yaani kombe tuna wasiwasi. Kombe linabaki, tuko live. Yaani hapa msingi na wagombe wenye na mimi. Watanzania wenzangu nawaomba sana tuhamasike. Kama sisi watu wa hamasa tumehamasika, tumeacha shughuli zetu, tumeacha mambo yetu, tumekuja kumsapoti mama yetu. Kwa hiyo jambo la msingi nawaomba Watanzania wenzangu tuhamasike, tuko pamoja.
Naam, ni shamra shamra hizo na hamasa kuelekea michuano hiyo ya CHAN. Taasisi ya Twende Pamoja na Mama Sport Promotion imezindua mashindano ya netiboli ya Samia Queens ambayo yanashirikisha timu 24 za mkoa wa Dar es Salaam zikiwemo timu za majeshi ya ulinzi pamoja na vyuo vikuu. Taarifa zaidi na mwanamichezo wetu.
Akizungumza na waandishi wa habari za michezo, afisa mtendaji mkuu wa taasisi hiyo Kasim Ahmedi ameeleza lengo la kuandaa mashindano hayo ikiwemo kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika sekta ya michezo, huku akitaja zawadi kuanzia mshindi wa kwanza hadi wa nne.
Lengo kubwa la mashindano haya leo kama tulivyosema ni kwamba tunakuja kumuunga mkono Daktari Samia Suluhu Hassan katika suala zima la kuibua na kukuza vipaji. Tumeanza na football, lakini tumekumbuka kwamba kuna mama zetu hawa ambao nao wanacheza netball.
Kwa hiyo tumekuja na wao, tumewashika mkono kwa namna moja au nyingine. Sisi kama taasisi sasa tumekuja rasmi kuingia katika mchezo huu wa netball. Tunakuja kufanya netball na lengo letu tuhakikishe netball nayo inapata ukubwa kama ilivyokuwa michezo mingine. Mshindi wa kwanza atapata kiasi cha pesa taslimu shilingi milioni 5 pamoja na kombe na medali. Lakini mshindi wa pili atapata milioni 3, pia atapata medali, na mshindi wa tatu atapata pesa taslimu kiasi cha shilingi milioni 1,500,000, na mshindi wa nne atapata 500,000. Lakini pia tuna mfungaji bora wa mashindano haya atapata 200,000.
Kwa upande wa wachezaji ambao wamezungumza kwa niaba ya timu shiriki, wameeleza matarajio yao ya kwenda kufanya vizuri katika mashindano hayo ambayo yana nafasi kubwa katika kuuza mchezo wa netiboli nchini.
Tumejiandaa kuchukua ubingwa wa Mama Samia na ninawaahidi mashabiki wangu tutafanya vizuri mpaka kufikia fainali, na kwenye kundi letu sisi tutaongoza.
Nipende kumpongeza Mama Samia, amekuwa ana hamasa kubwa katika michezo na tunamshukuru mama kwa kutukumbuka. Sasa tumeanza na Samia Cup, tunaamini na sisi atatuangalia tena.
Mimi ni Jumaa Abdurrahmani na hii ni Channel 10.
Viongozi na wanachama wa vikundi zaidi ya 40 vya mazoezi ya mbio za mwendo pole maarufu kama jogging katika manispaa ya Ilala, Dar es Salaam wameelezea na wameelekea mkoani Morogoro kwa ajili ya kushiriki bonanza kubwa, lengo likiwa ni kuhamasisha wananchi kufanya mazoezi ya mwili, kuimarisha afya na kujenga urafiki na mshikamano kwa jamii nchini. Ahmed Nandonde anatujuza zaidi.
Akizungumza muda mfupi kabla ya kuanza safari hiyo, katibu wa Ilala Jogging Association IJA Hassan Kange amesema kwamba bonanza hilo ni sehemu ya mkakati wa kitaifa kuimarisha afya kwa njia ya mazoezi ya hiari, kwani vikundi hivyo vimekuwa vikitekeleza mikakati ya serikali kwa kuhamasisha jamii kushiriki mazoezi kwa njia ya kujikinga dhidi ya magonjwa yasiyoambukiza.
Tunaelekea Morogoro kwenye bonanza la ndugu zetu wa chama cha mbio za pole manispaa ya Morogoro cha Jomamo, na ili bonanza ni kubwa, tumealikwa na sisi kama wana Ilala tumeamua kualikika. Hivyo tunakwenda tukiwa na vilabu visivyopungua 40 vikitokea Ilala. Tunafanya hivi kwa ajili ya kutengeneza mahusiano na maendeleo ambayo tunajijengea na upendo wetu tunao katika vilabu vyetu vya jogging. Ombi letu wadau, viongozi wetu wa kiserikali waje kutusapoti, waone umuhimu wa michezo yetu.
Yaani tunakuja kuwasha moto na Jomamo. Ilala sio, yani sio Ilala yenu mnaijua nyie. Tukiwaambia Ilala ya mabegani tunaleta kama ilivyo. Mwanzo mwisho, shangwe shangwe, burudani burudani, yani sio poa, hakuna kulala.
Naye afisa wa uhamasishaji wa Ilala Jogging Association IJA pamoja na wanachama wengine wamesema kwamba bonanza hilo ni fursa ya kuanzisha uhusiano mpya na vikundi vingine vya jogging vilivyopo Morogoro, na kwamba wanataraji kuendelea na ziara kama hizo katika mikoa mingine ya Tanzania bara na visiwani.
Kudumisha mahusiano mazuri, na hii sio kwa Chajomamo tu, mkoa mwingine wowote ule utakaoandaa jambo kama hili, na hakika tutashiriki vya kutosha sana, na sio Chajomamo tu, mkoa wowote nje ya Dar es Salaam tuko pamoja. Kama mikoa mingine hawajawahi kuona vibe ya Ilala, nadhani wanatujua sisi sio watu wadogo wadogo.
Tunashukuru Mungu tuko vizuri, na soon panapo majaliwa Mwenyezi Mungu tutaingia katika ardhi ya Morogoro, tutaenda kufanya jambo kubwa ambalo tutaishangaza Tanzania.
Bonanza hilo ni mwaliko kutoka chama cha mbio za pole cha Jomamo manispaa ya Morogoro, ikiwa na lengo la kutoa elimu ya utunzaji wa afya kwa njia ya mazoezi, burudani pamoja na mijadala kukuza ushirikiano wa vikundi vya jogging hapa nchini. Ahmad Nandonde, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, taarifa hiyo ya Ahmed Nandonde inahitimisha habari za michezo kitaifa, na sasa tukaangaze kunani kwa upande wa kimataifa, ambapo timu ya taifa ya wanawake ya Nigeria inatarajia kushuka dimbani usiku wa leo dhidi ya timu ya taifa ya Morocco kwenye mchezo wa fainali ya Kombe la Mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON katika dimba la Olympic Stadium Rabat nchini Morocco. Itakumbukwa Morocco ilifanikiwa kufika hatua hiyo baada ya kuibuka na ushindi wa mikwaju 4-2 ya penalti dhidi ya Ghana, Ikifuatia sare ya bao 1-1, huku Nigeria ikitinga nusu fainali baada ya kuondosha mabingwa watetezi wa taji hilo Afrika Kusini kwa kuifunga mabao 2-1. Mabingwa mara 9 wa michuano hiyo Nigeria inahitaji kulipa kisasi kwa Morocco na kutwaa taji hilo kufuatia kichapo walichowahi kukipata cha mikwaju ya penalti mwaka 2022 na kuondoshwa na Morocco katika mchezo wa nusu fainali ya mashindano hayo. Je, Morocco atafanikiwa kubeba ubingwa wa kwanza wa mashindano hayo au Nigeria atafanikiwa kuongeza kombe la 10 la WAFCON katika kabati lao la makombe? Tusubiri tuone nini na nani atatoa ubingwa kwa mwaka 2024. Na sasa tuelekee kwa upande wa habari za burudani ambapo wanawake nchini wametakiwa kuchangamkia fursa zilizopo kwenye urembo ili kuweza kujipatia ajira zinazowezesha na kuwaletea kipato na kujikwamua kiuchumi. Hayo yameelezwa na mwandaaji wa mashindano ya Miss University Millen Happiness Magese, ambapo amesema mashindano hayo yapo kwa ajili ya kuwainua wanawake wote bila kujali tofauti yoyote, na lengo lao ni kuhakikisha wanaiunga mkono serikali katika suala la kuwainua kiuchumi. Huku kwa upande wa kampuni ya Star Times kupitia afisa mauzo wa kampuni hiyo David Mrema wamesema mfululizo wa mashindano yaliyopita ya Miss University yatakwenda kuoneshwa katika kisimbuzi chao ili kuwapa fursa wapenzi wa urembo kufuatilia.
Urembo, kwa sababu urembo huu ni wa kumwezesha mwanamke na si kumdhalilisha au kumharibia mambo makubwa ya mila na desturi. Mwanamke anatakiwa kupewa nafasi ya pili, awe wa aina ya aina yoyote ile. Kwa hiyo nimefurahi sana hata nilipokuwa nakwenda huko mikoani, wanawake wengi sana wamejitokeza.
Theme kubwa ni kuempower wanawake, na ndio maana shindano liko worldwide, kwa maana kwamba mabinti wa rika zote wanaruhusiwa kuja kushiriki, kwa walio na watoto, wasio na watoto, waliolewa, ambao hawajaolewa, umri kuanzia miaka 18 na kuendelea.
Itaonekana rasmi kupitia channel ya Star Times Swahili ambayo inapatikana kwenye dekoda ya Star Times pekee. Itakuwa inaruka kila siku saa 2:30 usiku. Na uzuri na ukubwa tuliangalia hiyo, kwa nini tumeiweka kwenye ST Swahili ni kwa sababu ili kila Mtanzania apate nafasi ya kuangalia.
Na hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha habari za michezo na burudani. Mimi ni Esther Mtebe, nirejeshe kwake kijiti Filipina Ndwata kwa ajili ya kuhitimisha habari ya kutwa nzima leo.